Mambo yanaendaje?
Yako poa.
Kipimo cha kwanza ulipata majibu gani?
Nilipima yakaja viwili, lakini kimoja kilikuwa kimepauka, ndo wakaniambia nikanywe dawa wiki 2.
Mimi nakuuliza maswali mawili tu.
Ndio.
Tukifanikiwa kumaliza, kitu gani utajifunza?
Kwanza nitajifunza kujilinda.
Kujilinda.
Aha.
Utajilinda na nini?
Nitajifunza kwanza kuwa mwaminifu, maana
Kwa kujilinda na uaminifu ni vitu viwili tofauti. Kujilinda na uaminifu ni vitu viwili tofauti. Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 23.
Miaka 23 huwezi kuzungumza vizuri. Hebu nifafanulie namna ya kujilinda na kuwa nini?
Mwaminifu.
Mwaminifu. Hebu nisaidie tofauti. Okay. Simu yako ipokee, tupigie kelele.
Mhm.
Ondoa kabisa mlio basi, au mwambie baada ya dakika kadhaa utampigia. Ufunge ule mlango, ujifunge vizuri, utajipiga. Haya, nijibu maswali yangu. Swali la kwanza, nipe ufafanuzi kwanza
Ufafanuzi.
wa kujilinda na kuwa mwaminifu. Naam, nitumie message ya jina lako na sehemu ulipo. Tatizo lako ulisema nini? Sukari au HIV? Ya, nitumie message ya jina na sehemu ulipo. Ndugu wangu, jibu swali, nifafanulie niweze kuelewa. Nifafanulie niweze kuelewa. Njoo kae hapo kwanza nikuone uso.
Nitajitahidi kujilinda.
Unajilindaje?
Nitaacha kufanya nilivyokuwa navifanya, maana mimi nilikuwa nafanya kazi ya baa.
Ba.
Ehe.
Aha. Kwa unajua kutengeneza pombe vizuri.
Ndiyo.
Pombe gani?
Nilikuwa nauza pombe.
Kutengeneza hujui.
Hapana.
Unajua kuuza.
Mm.
Unauza pombe gani?
Nilikuwa nauza pombe Select White, Kekereke, wine.
Kwa hiyo tukitaka pombe ni rahisi wewe kuniletea.
Kuniuzia, sio?
Hapana, maana si nilikuwa nimeajiriwa.
Baa kuna changamoto gani? Baa kuna changamoto gani inakufanya ushawishike? Hebu nipe changamoto. Au ni nini hasa kinachofanya? Yeah, sijaelewa, hebu nifafanulie.
Yaani changamoto kubwa inakuja yaani changamoto inaanzia kwenye familia.
Familia.
Kwenye maisha yetu pia ya familia ndo changamoto inapoanzia hapo.
Unamaanisha nini? We Mchaga? Mhm.
Ndo changamoto inapoanzia hapo.
Inaanzia kivipi hapo?
Yaani unakuta uchumi wa familia ndo yani ndo inapelekea hadi yani unakutana na changamoto huko kwenye baa labda.
Twende taratibu. Si unanielimisha ili na mimi nitamuelimisha mwingine.
Mm,
Yaani familia ikiwa kipato sio rafiki inakupelekea wewe ufanye vitu ambavyo sivyo. Unamaanisha hivyo?
ndiyo namaanisha hivyo.
Ya, si kweli.
Kweli.
Si hiyo si kweli. Tafuta njia nyingine.
Hmm?
Tafuta lugha nyingine, hiyo siwezi kuelewa. Sasa hebu nisaidie nukta ya pili. Unadhani ukiwa na wanaume wawili watatu wanaweza kati yao wakapatikana mmoja, au kinachotoka kwa watatu kinaweza ikasaidia? Au unaweza ukajaribu huyu, hebu ngoja nijaribu huyu ili nipate kitu ambacho kinaweza ikasaidia. Nikubahatisha, hebu nifafanulie vizuri.
Hiyo hasa ndo yani ndo fikra yani ni kwamba unahisi kwamba ukipata cha huku na huku ukichanganya unaweza kukidhi mahitaji yako.
Ah, okay. Huko hapa kupata 10,000, 2,000, 3,000, 5,000. Lakini hasa huwa ni kiwango gani? Ni maelewano baina ya mteja wa kike na wa kiume au ni nini? Au mtu anatoa kutokana na kile ambacho kafurahishwa anatoa.
Ndiyo.
Kile alichofurahishwa. Kama akiwa hana.
Ndo anakuwa na
Haya bwana. Lakini mimi sidhani kama ni njia nzuri. Kwa utajifunza nyumbani, changamoto bado ipo. Unajifunzaje sasa? Unakuwaje mwaminifu na nyumbani bado kuna changamoto?
Hapana, sasa hivi nitakuwa mwaminifu kwa sababu mimi nilikuwa nimeajiriwa huko kazini, lakini sasa hivi nimejiajiri mwenyewe.
Sasa hivi unauza pombe zako mwenyewe.
Mhm.
Pombe moja shilingi ngapi?
2000.
2,000. Pombe gani ya 2,000?
Serengeti Lite.
Serengeti 2,000.
Mm.
Mhm. Ili mtu alewe anywe pombe ngapi?
Sasa kwa mtu alewi inategemea na kichwa cha mtu.
Eh, ukiwa na kichwa kigumu unaweza ukanywa pombe ngapi?
Eh. Eh, unaweza kunywa hata kreti nzima.
Eh, eh, eh. Kreti nzima kweli?
Mm.
Una hakika?
Na uhakika ndio.
Hicho kichwa kinakuwa cha moshi cha Arusha hicho.
Walevi wanakunywa pombe, walevi wanakunywa pombe.
Kreti nzima ya soda.
Maana kreti ina bia 20.
Sasa bia 20 hajalewa mtu.
Mtu anaweza kunywa, sasa mtu ana stress.
Ah, okay. Kwa hiyo akiwa na stresi dishi halikai sawa.
Eh, mtu anatamani tu alewe asinzie labda.
Akifika tu nyumbani anajitupa anaendelea zake.
Eh, anajitupa labda kashachoka.
Mhm. Ah, mi nafurahi hivyo umepata ajira yako mwenyewe, lakini mi nadhani ni tabia tu, lakini si kusema eti ukichukua ya huyu ya huyu ya huyu inaweza ikakidhi kutatua changamoto za familia. Mi nafikiri unafikiri makosa, sidhani. Lakini katika kabla hujapata ugonjwa, katika harakati hizo, kuna kitu hasa uligundua ulifanya kwa niaba ya mapenzi au ulifanya kwa niaba tu naenda kulala na huyu ili mradi tu nipate 20,000 yake au laki yake chochote chake, lakini nafsi yangu haimtaki.
Mm. Ndiyo. Na huyo pia aloni nini ninamfahamu.
Unafahamu?
Mhm.
Ulimfahamu kwa uchunguzi upi?
Kwa sababu huyo mtu yani hapo sehemu ambayo wanafanya kazi ni muda mrefu sana wanamzungumzia.
Sasa kilichokushawishi wewe ni kipi na watu wanamzungumzia kama huyu attention?
Kipindi naenda kuchukua sasa, hapo nilikuwa sina uhakika na
Ah, okay. Au ulijua watu wanadanganya. Na hela alikuwa nayo au
ndio
alikupa shilingi ngapi?
hela nyingi, maana ni mtu alikuwa ananisaidia labda hata kulipa kodi, na hapo sehemu nilipofungua pia na yani kwa kiasi kikubwa
Halo? Nipe dakika 3 tu namaliza kazi hapa. Dakika 3. Pole. Alikuwa anakusaidia?
alikuwa ananisaidia kulipa kodi, nikiwa na matatizo ananisaidia, na kwa kiasi kikubwa hapo nilipofungua pia akachangia.
Na yeye kachangia. Okay. Lakini ulimwambia sasa bwana wewe ushaniambukiza na mimi natafuta, kwa nini?
Hapana, sikuwahi kumwambia, maana mimi nimekuja kupima nikiwa pale pale kazini. Kwa kuna
Okay, tumepata negative lakini sio nzuri sana, lakini siwezi kukutambua kama ni positive. Nikupe mwezi mmoja, tumia dawa. Nitakukagua kwa mwezi, nitakukagua kwa miezi 3. Baada ya hapo ningekuwa mnywaji ningekuja baa. Lakini sasa bahati mbaya sinywi soda, sinywi pombe, sinywi chochote. Kwa hiyo hongera sana, lakini sikuelewa zaidi namna ya kujikinga na namna ya muaminifu, sikuelewa. Lakini siku nyingine utanifasiria vizuri. Kujikinga ni vipi, kuelewa ni vipi. Hongera sana, kuwa makini sana. Mimi na wewe kwa mwezi tuonane mara moja. Kwa mwezi huu mmoja. Baada ya mwezi nitakupa tena miezi 3. Baada ya miezi 3 uolewe sasa.
kwa nitumie tena dawa.
Lazima.